Tuko na wasanii ambao kwa jinsi mwendelezo wa charts zao za mziki ambavyo unazidi kukua kasi kwenye platform kama Deezer, lakini pia YouTube na mitandao nyingine kama Spotify, lakini pia na baadhi ya platform zimekuwa zikiingiza pesa nyingi sana ukiacha na Boomplay. Basi bila shaka yani imefikia hatua na tamati ambayo watu wanasema kabisa kwamba yani Chino Kid, Diamond Platnumz, lakini pia na Rayvanny Vanny Boy, japokuwa pia ni simsahau pia na Makonde Harmonize ambaye pia amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa kabisa katika sakata hilo la fikra za mashabiki kusema kwamba yani kwa jinsi ambavyo charts zao zinazidi kukua kasi za kuvuna mpunga, unaweza ukasema kwamba hawa watu wameweza kujiunga na Freemason, yani 666. Of course kama tunavyojua kabisa kwamba ni story ambazo ziko mtaani na watu wanaelewa hivyo kwamba yani kwa Diamond Platnumz, kwa Rayvanny, Vanny Boy, Chui pia ni miongoni mwa watu ambao wapo katika Masonic Group, yani Freemason 666, yani 666 kwa mwaka 2024. Yani bila shaka ubora wa kazi zao, lakini pia na kuzidi kupenetrate katika mitandao ya kijamii kama Spotify, Boomplay, lakini pia Deezer na baadhi pia ya platform ambazo wamekuwa wakiingiza pesa nyingi, yani katika wasanii ambao unaambiwa kwa mwaka 2024 ambao wameweza kuvuta mkwanja mwingi sana katika mitandao ya kijamii, basi Diamond akiwa anaongoza, lakini pia Rayvanny, bila kumsahau pia na msanii Chipukizi Chino Kid, Chino Wanaman, Chino Wanaman pia imekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya poa katika upande wa charts za hapa na pale katika uingizaji wa maokoto. Sema nini? Tukutane kwenye comment. They call me King Misha, King of Vogue 98, and this is how we do. Yani usisahau kuweza kushow love, kuzidi kusubscribe, kulike na kucomment ili mradi zidi kwa kwanza kupata full, lakini pia na zile latest updates.